Penzi la Mfungwa sehemu ya 5. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Zabron anaweza kumwangamiza na kumpelekea kifo kwa kumng'ata akiwa katika umbo la nyoka Bwana Madebe, ambaye alikuwa amedhamiria kuweza kumwadabisha Zabron kwa vitendo anavyofanya katika mji huo, yaani katika kijiji hicho alichokuwa amedhamiria kuhakikisha kwamba kijiji kizima kinabaki kuwa jangwa. Lakini pia Madebe aliweza kumwachia ile lizi mdogo wake Bruno, akisema kwamba ahakikishe kwamba anaweza kulipa kisasi. Sasa hapa inakuwa ni kisasi juu ya kisasi. Na mwishoni kabisa, baada ya kuelezwa mrembo Tina ya kwamba anataka kwenda Dar es Salaam, alijiapia moyoni mwake kwamba hawezi kuondoka bila kufanya mapenzi na mpenzi wake Zabron, ambaye tunajua aliwekewa masharti kwamba akifanya mapenzi basi nguvu zile zitamuondoka. Nini kitatokea? Tupo katika sehemu ya 5, tutapata majibu. Kumbuka simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo sasa, lakini pia usisahau kulike, gonga like kabisa, alafu tuendelee pamoja na simulizi. Na mwishoni kabisa kumbuka kushare ili ndugu jamaa na marafiki waweze kuburudika kupitia simulizi. Mtunzi ni Alex wa Mirazo, nambari yake ni 0689 092 982, na unaweza kuwasiliana naye ukapata sehemu hizi za simulizi kwa haraka zaidi kwa sababu yeye tayari anazo zote. Au pia unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kwa nambari yetu 0677 062 012 na ukaweza kuipata kupitia WhatsApp kwa haraka zaidi. Lakini kupitia YouTube utaendelea kuipata siku hadi siku. Endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe. Siku tatu sasa zilikatika tangu Madebe afariki dunia. Siku iliyofuata ambayo ni siku ya 4 ndio siku ambayo Tina alipanga akutane na Zabron ili wafanye mapenzi. Hivyo siku hiyo asubuhi Tina alidamka akaelekea mahali anapoishi Zabron. Alikuta majivu tu kwa nyumba ikiwa imeteketezwa kwa moto. Tina alishtuka sana baada ya kukuta hali ile. Alitazama kulia na kushoto na wakati huo akijiuliza ni wapi anapoishi Zabron. Na kabla hajapata jibu, mara ghafla alisikia sauti ikimuita. Alishtuka kisha akatazama kule ilipotokea sauti, akamwona kijana Zabron akiwa chini ya mti mdogo kupembeni yakionekana makaburi. Tina alizidi kushangaa kiasi kwamba alionyesha uso wa hofu, ila Zabron akawa amemuondoa hofu yake kwa kumwambia, "Njoo mpenzi wangu, usiogope, haya ndio maisha yangu kwa sasa." Kwa nini lakini umeamua kuishi huku? Ujue tabia yako mimi sijaipenda, alisema Tina huku akizipiga hatua kumsogelea mpenzi wake. Na alipomfikia alikaa kando kando yake, alafu akaongeza kusema, "Hivi Zabron, unajisikiaje kukaa kwenye mazingira kama haya? Sehemu nyingine zote hujaziona mpaka uje ukae katika maeneo haya?" Zabron akajibu, "Tina, kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali ya kwamba ndio maisha yangu kwa sasa. Nimeamua kuja kukaa huku na wazee wangu ili nipate amani ya moyo wangu. Kwa hiyo naomba usiwaze wala kuumiza kichwa chako kuhusiana na swala hili," alisema Zabron tena kwa msisitizo. Zabro, naam. Unanipenda kweli? Ndio, ndio Tina, nakupenda. Sawa, asante. Ila leo kuna jambo naomba nikuulize. Jambo gani? Niambie, kwa nini unaua hovyo? Unarudisha na kijiji nyuma kwa kuchoma nyumba zao na malighafi zao, kwa nini lakini? Tazama, mpaka baba kaniambia niachane na wewe kutokana na tabia zako, eti huwezi kuwa mkwe wake, tena mwenye roho mbaya. Kwa hiyo Zabron mpenzi wangu, hata kama hautoweza kuniambia sababu, ila basi achana na huu unyama unaofanya tafadhali. Yote hayo alikuwa akiyasema Tina akijaribu kumshawishi Zabron aachane na matendo hayo anayoyafanya. Lakini mara baada ya Zabron kusikia maneno ya Tina, ghafla alipandwa na hasira. Alimtazama Tina mara mbili mbili, kisha akatazama makaburi mawili ya wazazi wake, akasema tena huku akiwa na hasira kiasi kwamba mdomo wake ulionekana kutetemeka, "Abadani Tina, huwezi kunibadilisha tabia yangu mimi. Lengo nililoweka moyoni mwangu huwezi kulipangua." Tena akawaambia washauri wako waniache. Pia vile vile waambie dawa ya moto ni moto. Akisha kusema hayo, Zabron alisimama kisha akaondoka zake. Tina naye alisimama kaanza kumfuata huku akiomba msamaha, pia akiomba japo dakika mbili tu ili aseme naye jambo. Zabron alizidi kutembea kwa kazana, lakini aliposikia msamaha kwa Tina, hatimaye alisimama kisha akageuka, halafu akahoji kwa hasira, "Unasemaje?" Tina akajishusha akawa mnyonge, akasema huku akilia, "Zabron, samahani kama nimekukera. Pia nashukuru kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Mpenzi, mimi naenda Dar es Salaam siku yoyote ile.
Hivyo naumia sana kuacha mwenyewe mpenzi wangu. Lakini pia nilikuwa nina ombi moja. Hapo Tina alisita kidogo, ambapo ndipo Zablon naye alipopata nafasi ya kumuuliza huku akimtazama usoni. Kitu gani? Unajua siku nyingi mimi na wewe hatujafanya mapenzi. Kwa hiyo naomba tukumbushie basi hata kwa nusu saa. Ikiwa kama njia pia ya kukuaga. Hakika nitafurahi sana nikiondoka huku nikiwa nimefanya mapenzi na wewe. Kwani nitajiona mwepesi sana. Tina aliongea kwa kichezea vidole vyake na usoni akiwa anaona haya. Zablon kijana mtukutu anayelipa kisasi huku tegemezi lake kuu ikiwa ni dawa, dawa ambayo sharti lake kuu hatakiwi kufanya mapenzi. Aliwaza sana. Ukweli anampenda sana Tina. Isitoshe ana uchupa usio wa kawaida, ila tatizo ni hapo tu, je, atafanya mapenzi ili hali tayari ana adui nyuma anayemnyemelea. Lakini pia kabla Zablon hajatoa jibu juu ya ombi hilo la mpenzi wake, alikumbuka kuwa mlengwa mkuu bado hajamalizana naye ambaye ndio mzee Fungafunga, baba yake na Tina. Mtihani kwa Zablon, ila mwishowe alimpa jibu moja tu Tina. Nenda, tutakutana jioni. Kwa sasa sina hamu yoyote ile. Tunajua mapenzi ni hisia. Tina alitabasamu baada ya kusikia maneno hayo ya Zablon, kisha akamwambia, sawa, lakini umenisamehe. Zablon alijibu, ndio. Basi cheka kama kweli umenisamehe. Tina alimtania Zablon akacheka kama Tina alivyomtaka, huku moyoni akiwa na jambo lake. Muda huo waliagana, Tina alienda nyumbani kwao huku akiamini kuwa jioni atakuwa na mchezo dhidi ya Zablon. Hakika furaha isiyo na kifani ilimjaa moyoni, ili hali upande wa pili Zablon alijisemea kwamba hatoweza kufanya mapenzi mpaka pale atakapokamilisha zoezi lake la kulipa kisasi. Tina alipofika nyumbani, baba yake alianza kumfokea. Alimuuliza ni wapi alipokwenda, lakini binti huyo alikosa majibu ya kumpa baba yake ambaye ni mzee Fungafunga. Hivyo kitendo hicho kilimfanya mzee huyo kuhisi kwamba mwanae ametoka kwa Zablon, jambo ambalo halipendi katika maisha yake. Kwa hasira alimwamuru mkewe amuhimize binti yake wajiandae ili waanze safari ya kwenda mjini ili kesho yake iwe safari ya moja kwa moja Dar es Salaam. Upesi maandalizi yalifanyika, maandalizi ambayo waliyafanya huku Tina akilia, kwani aliona anaondoka bila kurudia kuonja penzi la mtukutu Zablon. Alijiuliza ni lini tena itatokea hiyo nafasi, kwa maana hakuwa na imani kama Zablon ataishi miaka mingi kutokana na mambo anayoyafanya. Safari ilianza kati ya Tina na mama yake, huku mzee Fungafunga akimsisitizia mkewe awai mapema, kwani hali sio shwari kwenye kijiji. Na wakati mama Tina na mwanae wakiwa njiani, Zablon aliwaona. Alijua dhahiri Tina atakuwa na safiri kama alivyomwambia hapo awali. Zablon alifurahi sana, kwani alijua tayari kapata nafasi ya kukamilisha mpango wake. Bado muhusika, alijisemea Zablon, kisha akatoweka eneo lile alilokuwa amekaa muda wote. Usiku ulipoingia aliamka tayari kwa niaba ya kwenda kukamilisha jambo lake. Siku hiyo mzee Fungafunga na mkeo walala ndani wakiamini kwamba huenda siku hiyo mtukutu Zablon asitembeze moto. Mke na mume walilala tena kwa furaha, huku mzee Fungafunga akijisema moyoni, hapa moyo wangu umetulia sasa. Kumtoa mwanangu kijijini hapa ni jambo la heri sana. Sasa ngoja nione huyu mwanaharamu atachukua hatua gani. Siwezi kuwa na mkwe mwenye roho mbaya kiasi kile yani. Akisha kusema hayo, Fungafunga alijivutia shuka tayari kwa kuanza kutafuta usingizi. Na punde si punde usingizi ulimpitia yeye pamoja na mkewe. Walala fofofo, ili hali muda huo huo wazee hao wakiwa kwenye dimbwi la ndoto, Zablon naye alitua nje ya nyumba. Alifyatua njiti akawasha sigara yake aina ya ganja, kisha moto uliosalia kwenye njiti akautupia juu kwenye nyumba. Sekunde dakika moto ulisikika, huku mzee Fungafunga na mkewe wakiwa ndani. Walishtuka kutokana na usingizi, huku tayari moto ukiwa mkali kiasi kwamba walishindwa kujiokoa. Zablon alicheka tena baada ya kufanya kitendo kile. Katika akili yake aliamini kuwa tayari shughuli yake imekamilika, lakini wakati akiwa katika imani hiyo, ghafla aliguswa bega. Timu Bruno mupo? Timu Bruno akisha mna comment hapo kwamba tupo. Bila shaka anayemgusa bega ni bwana Bruno. Kisasi amekamilisha, si ndio? Mzee Fungafunga si alikuwa adui yake mkuu, lakini amekuja mtu anayekuja kulipa kisasi. Yeye kamaliza kisasi, ila amekuja mtu anayekuja kulipa kisasi. Sina uhakika kama ni Bruno, lakini naamini atakuwa ni yeye. Dondosha comment yako hapo Tukiwa tunaendelea na simulizi yetu nzuri Penzi la Mfungwa, na hii ikiwa ni sehemu ya 5, bado tunaendelea. Baada ya kuguswa bega alishtuka upesi akamgeukia mtu huyo aliyemgusa. Usiku huo wa manane ni Bruno. Bruno mdogo wake marehemu Madebe, na sura ya huyo kijana ilikuwa mpya kwa kuwa Zabroni, japo alimtazama kwa mwanga wa moto uliokuwa unatokana nyumba ile inayoteketea, hakuweza kumtambua zaidi. Alijiuliza, huyu ni nani na anawezaje kunigusa bega? Kabla hajapata jibu la swali hilo, Bruno alisema, hunijui sikujui, ila kwa kumkumbuka unaweza sema utanikumbuka tu endapo mimi nitakukumbusha. Wewe ni nani? Alihoji Zabroni kwa kujiamini kabisa. Bruno alicheka sana kisha akafumbua kiganja chake, ukatokea mwanga mfano wa video. Katika mwanga huo kiganjani hapo ilionekana tukio la Zabroni na Madebe walipokuwa wakipigana, na mwisho wa tukio lile alionekana ile sehemu ambayo Madebe alikuwa akimkabidhi Lizi mdogo wake huku akimtaka alipe kisasi. Ndio mimi hapa, nataka nifanye kile kitu ambacho kaka alichonituma. Hakika damu yake inanidai, alisema Bruno. Na baada ya kumaliza kumuonyesha Zabroni video ile fupi kwenye kiganja chake, lakini kijana Zabroni licha ya kuambiwa hayo maneno kamwe hakuonyesha kushtuka. Alicheka kisha akajibu, ni rahisi sana kunitamkia hayo maneno, lakini ni vigumu kufanya hiyo kazi kwa vitendo. Dogo, mimi leo ndo nimekamilisha rasmi kazi yangu nilichofanya miezi kadhaa iliyopita. Hivyo sistahili kuendelea kutenda dhambi zaidi niliyofanya, yanatosha. Alipokwisha kusema, Zabroni aliondoka zake. Bruno akamfuata, na ndipo Zabroni alipoamua kupotea kimazingara. Akaibukia kando kando ya mto, ili hadi muda huo huo Zabroni naye akatokea. Alishtuka Zabroni baada ya kumuona kijana huyo anazidi kumganda wakati yeye hayupo tayari tena kwenye kufanya mauaji. Bwana mdogo, unataka nini tena kutoka kwangu? Zabroni alimuuliza Bruno tena kwa hasira. Bruno akajibu, nataka kichwa chako Zabroni. Sifa zako mbaya zimezagaa kila upande kwa sababu ya mauaji yako. Inakuwaje unaua watu bila hatia? Hivyo basi kama utaweza ni uwe na mimi basi, lakini tofauti na hivyo utakufa wewe, alijibu Bruno kwa kijiandaa kumrushia kombora Zabroni. Ila kabla hajarusha, Zabroni akamwambia, sawa, si unataka kuniua? Tazama juu kuna nini? Hapana, huo ni ujanja wako Zabroni. Sitegei kishamba mimi, Bruno alijibu kisha akamtupia Zabroni moto wa kichawi. Moto huo ambao ulikuwa una nguvu ya ajabu ndani yake ulimpata Zabroni ukamtupa katikati ya mto, ambako muda huo huo Bruno alipaa juu huku akiwa amekunja ngumi nzito ambayo alishuka nayo mpaka kwenye tumbo la Zabroni, kitendo ambacho kilimzamisha chini zaidi kijana huyo mtukutu. Mamba, samaki pia na wadudu wengineo waishio majini kwenye mto huo walitulia kupisha mpambano huo uliojumuisha nguvu za giza, na Bruno alifanikiwa kumwadabisha Zabroni. Kwa kila Zabroni alipotaka kujitetea alijikuta akizidiwa ujanja na Bruno kwa kupigwa ngumi za haraka haraka zilizochanganywa na nguvu za giza. Dakika 10 tu Zabroni hoi. Alichanganyikiwa na kusahau hata yale maneno ya kunuia ili abadilike na kuwa kiumbe chochote, kwa maana ngumi nzito iliyotoa kichwani mwake iliweza kuyumbisha ubongo wake, hali iliyopelekea Zabroni muda huo kupoteza fahamu. Alipigwa sana kila mara. Bruno alionyesha kujawa na hasira moyoni mwake. Hasira hiyo ndio iliyompelekea kumpiga Zabroni bila huruma, kwani kila alipomkumbuka kaka yake ndipo nguvu za kumchezea mashavu ya Zabroni zilizidi kuongezeka. Mwishowe Zabroni alionekana kulegea kabisa mithili ya kambale. Hapo ndipo Bruno akajua tayari kazi imekwisha, lakini ataamini vipi kama kweli kafa? Ndipo alipoamua kumvuta nchi kavu ili akamhakikishe. Naam, kazi imekwisha. Hakuna mwamba chini ya jua zaidi ya muumba aliyetuumba. Zabron, Zabron, sasa ni wakati wako wa kwenda kulipwa yale yote uliyoyafanya hapa duniani, alisema Bruno baada ya kumkagua Zabroni kila sehemu ya mwili wake na kukuta tayari mtukutu kaaga dunia. Mara baada ya kusema hayo, alimalizia kusema tena, mimi ni Bruno shujaa. Kwani siku zote shujaa hafi vitani, bali shujaa ni yule anayepambana na kurudi nyumbani na ushindi. Hapo alikata hirizi iliyokuwa kwenye mkono wa Zabroni kisha akawaza aondoke zake, amwache Zabroni pale nchi kavu au amtupie mtoni apelekwe na maji sehemu isiyojulikana, ikiwezekana awe chakula cha mamba, kwani kwa hali ile kamwe mamba wasingeweza kumwacha salama. Hirizi ambayo ingemlinda tayari ilikuwa mikononi mwake, hivyo Zabroni atakuwa chakula cha mamba na samaki.
Lakini kabla Bruno hajafanya uamuzi akajiuliza kwa mara nyingine tena. Tayari mtu huyu alikuwa ni tishio hapa kijijini. Je, hata nikipeleka habari za kifo chake wanakijiji wataamini kweli? Alijiuliza Bruno, mwishowe akaona mbebe begani moja kwa moja kwenda kumtundika juu ya mti mkubwa kando ya barabara nyembamba ipitayo kwa wingi wa watu waendao na kurudi gulioni. Hapo ndipo Zabron alipotundikwa juu ya mti. Juu ya mti huo ule ambao kipindi cha nyuma aliwatundika vijusi alivyovitoa tumboni kwa mama mjamzito. Akisha kufanya hayo, Bruno aliondoka zake na hirizi ya Zabron. Akiwa ameloa jasho na damu, aliitia ilizi kwenye mfuko wa koti lake alilokuwa amelivaa, na kabla hajapotea kimazingara alizipiga hatua kadhaa kutoka pale alipo Zabron, hatua zipatazo 15, kisha akasimama. Akageuka kuutazama mti ule aliotundikwa Zabron, akatikisa kichwa na kusema, kufa tu, hakuna namna, mwanaharamu mkubwa wewe. Akisha kusema maneno hayo, akachukua kitambaa akajifuta damu kwenye mikono yake, halafu akapotea. Na alipofika kijijini alikuta nyumba tatu zimeteketea kwa moto usiku huo huo. Ndipo hapo Bruno alipokumbuka maneno ya Zabron alipomwambia, sawa, si unataka kuniua? Tazama juu kuna nini? Bruno alipokumbuka maneno hayo akajiongeza kwa kusema, ala, kumbe huyu mshenzi alimaanisha nitazame juu kuangalia mwanga wa nyumba zinazoungua. Oh, Mungu wangu. Bruno aliumia moyoni kisha akajiepea moyoni akisema, sawa, natumaini pindi waangao watakapokuona ukiwa maiti, basi mioyo yao itajaa tabasamu bashasha. Alisema Bruno huku akiingiza mkono mfukoni atoe ilizi ile aliyochukua kwa Zabron ili aitupie kwenye mto, lakini ajabu hakuikuta. Alishtuka sana huku asijue kwamba muda ule ule alipotoa kitambaa kujifuta damu kiganjani mwake aliidondosha chini. Pumzi ndefu aliishusha, na pindi alipotaka kurudi kuichukua, mwenyekiti alifika eneo la tukio kisha akamwambia, hii ndio tabu ya hapa kijijini kijana wangu. Hakika sitoamini siku nikimwona huyu mwanaharamu kauawa. Hapo sasa Zabron alishindwa kumtoka mwenyekiti ili aifuate ilizi ile, kwani angeonekana hajaguswa na kitendo hicho cha nyumba kuungua. Muda huo sasa alfajiri tayari ilikuwa imeingia. Umande na baridi ulimfanya Zabron kutikisa kiungo kimoja cha mwili wake. Kumbe mtukutu alikuwa bado hajafa, yu hai. Ukiwasha moto kwenye vifuu uwe na uwezo wa kuuzima. Mimi simo. Fanya hivi, wewe ambaye ni timu Zabron au wewe ambaye ni timu Bruno, tuambie nani atakayeshinda katika vita hii ikiwa mtukutu bado hajafa. Mfano ameamka alafu akaiona irizi yake na akaweza kuivaa, nini kitakachomkuta mtaalamu Bruno? Tunaendelea na simulizi hii ikiwa ni sehemu ya 5 ya simulizi hii. Hakikisha umelike na umeacha comment yako hapo, huku tunaendelea kupata burudani ya simulizi nzuri Penzi la Mfungwa. Sehemu ya 15 tunaendelea. Zabron alitikisa mkono wake ambao ulikuwa unabembea, na wakati huo chini ya ule mti uliotundikwa alikatiza kijana mmoja hivi wa makamo, na kijana huyo alikuwa katika harakati za kawaida na alfajiri hiyo na mapema. Hivyo akiwa chini ya mti aliotundikwa Zabron, ghafla tone la damu likamdondokea kichwani. Lakini alipuuzia kudhania kuwa huenda tone la umande ndilo lilomdondokea, ila mwishowe alishtuka baada ya mchilizi wa damu kumdondokea kama maji. Hapo ndipo kijana huyo mwindaji alipoinua uso wake kutazama juu na kumuona Zabron akining'inia. Alitaharuki na haraka sana alitimua mbio kwa kianguka mieleka mara mbili mbili, wakati huo akipiga kelele kumwogopa Zabron. Ila alipofika mbele kidogo alisimama kisha akigeuka na kutazama nyuma alipotokea. Mapigo yake ya moyo yalimuenda mbio akiangalia yupo mikono mitupu. Sime, mkuki pamoja na panga vyote akiwa amevitupa pasipo yeye mwenyewe kujielewa. Yote hayo ilikuwa ni hofu ya kumwogopa Zabron. Kwa kutumia mkono wake wa kushoto, kijana huyo mwindaji aligusa kichwa chake, akajitazama vidole vyake, akaona damu. Akajisemea moyoni, hii si damu hii? Huyu jamaa atakuwa amekumbwa na nini sasa? Na mbona asubuhi yote hii kanasa juu ya mti wakati sio kawaida yake? Lo, sio bure hapa. Kutakuwa na kitu kimemtokea. Zabron huyu ninayemjua mimi hawezi kufa kizembe, hawezi kufa kizembe na wala kujeruhiwa kizembe namna hiyo. Alijisemea mwindaji yule huku akionekana kutaka kurudi kuchukua zana zake za mawindo. Lakini dhumuni hilo lilitoweka baada ya kukumbuka sherehe kadhaa alizozifanya Zabron. Aliamua kutimua mbio kuelekea kijijini kwa niaba ya kueleza kile alichokiona. Na wakati huyo mwindaji alipokuwa akitimua mbio kwenda kutoa taarifa upande wa pili kijijini, Alionekana Bruno akiwa na mwenyekiti wa kijiji na pia wazee wengine wa kijiji hicho. Walikuwa wamekaa wakiomboleza msiba mzito wa mzee Fungafunga na mkeo waliofia ndani, pia na vifo vya wahanga wengine. Kiukweli yalikuwa ni majonzi aina yake, na kila mmoja alisikitika kwa staili yake, ili hali mioyoni mwao wakitamani Zablon auawe kwa njia yoyote ile, kwani unyama aliyokuwa akiufanya ulipitiliza kipimo hata Mungu hapendi. Bruno, huu ni wakati wa kurudi nyumbani kwenu. Umepoteza kaka yako. Chunga na wewe usije kupotea. Wazazi wenu mkawacha na viulizo. Chukua mizigo yako uanze safari. Haya mambo tuachie sisi. Ilikuwa ni sauti ya mwenyekiti akimwambia Bruno kwa masikitiko kabisa. Bruno naye aliposikia maneno hayo alishusha pumzi kwanza kwa nguvu kisha akamjibu. Najua pia natambua namna gani umepata shida, lakini mzee wangu, labda nikwambie kitu. Siku zote Mungu akitaka kukupa mafanikio, haji yeye kama yeye, ila atapitia kwa binadamu mwenzako. Lakini pia ukae ukijua hata duniani hakuna mwamba, bali mwamba ni Mungu pekee aliye juu na sio si binadamu tulioumbwa kwa udongo, na mwisho wa siku utarudi kwenye udongo. Alijibu Bruno. Mwenyekiti na wazee wengine waliokuwepo mahali pale, kila mmoja alitaharuki kusikia maneno ya kijana mdogo. Mzee mmoja alimgeukia kisha akamuuliza, una maana gani? Lakini kabla Bruno hajamjibu huyo mzee, mara ghafla yule kijana mwindaji alifika mahali hapo na kwa kasi huku akihema juu juu. Wewe nawe vipi? Una wazimu? Alihoji mzee wa pili huku akimkodolea macho. Mwenyekiti akaongeza kusema, huyu kijana wana muangalia sana. Kiukweli yani akili zake hazina tofauti na akili za ndezi ya makobe. Chizi sio chizi, mwehu sio mwehu. Sijui ana akili gani huyu konono. Alisema mwenyekiti kwa hasira kali, huku kijana huyo aliyewashtua sana kwa kasi aliyokuja nayo, na baadhi walitaka kukimbia wakidhania kuwa tayari mtukutu kati ya mguu. Haya, zungumza kilichokufanya utoke huko mbio mbio mpaka hapa. Mwindaji huyu ambaye ni shuhuda alituliza nafsi yake kwanza kabla hajaanza kuongea kile alichokiona kule msituni. Watu wote kasoro Bruno walishtuka sana kusikia jina hilo. Ghafla mmoja mmoja aliinuka na kisha kuondoka zake wakiogopa kwamba huenda Zablon yupo nyuma na ndiyo aliyekuwa kimkimbiza kijana huyo mwindaji aliyekuja mbio mbio. Upande wa Bruno yeye hakuwa na hofu kwa sababu aliamini kuwa tayari huyo kijana atakuwa ameona maiti ya Zablon na hivyo atakuwa amekuja kutoa taarifa rasmi hapo kijijini kuhusu kifo cha kijana huyo mtukutu kweli kweli. Kitu ambacho ndicho alichokuwa kikitamani na ndio maana alimtundika eneo la wazi ili mpita njia yoyote ama mwindaji yoyote atakayekatiza eneo hilo aweze kumshuhudia. Hivyo hofu ilitanda mahala hapo. Mama mmoja alisikia kitikia kwa kusema, "He, Zablon, ah wapi jamani, nilikuwepo, nitarudi baadaye." Aliongea huku akiambana njia kutafuta mahala pa kujibanza ili kama Zablon atafika pale yeye asiwepo. Aliongea huku akianza kuambana njia kutafuta mahala pa kujibanza ili Zablon atakapofika pale yeye asiwepo. Lakini kabla hajafika mbali alisikia sauti ikisema, jamani kweli? He, sidhani. Mzee Baruguza mtaalamu mganga kati ya waganga kamshindwa eti leo hii ndo afe. Tena kirahisi rahisi tu. Hiyo ndoto ya mchana. Sio bure. Huyu jamaa toka jambiwa na ndizi wake kwa porini na kuja kutuletea ujinga ujinga wake hapa. Ni rahisi panya kubeba mimba ya paka kuliko mtu wa kawaida kumuua Zablon. Acheni kudanganya bwana. Zote hizo zilikuwa sauti moja ya maongezi yaliyosikia kwa fujo maeneo hayo. Yote hayo ni kutokana na kijana yule mwindaji kusimulia kile alichokiona huku akisisitiza kuwa Zablon kafa. Fujo ilisikika huku baadhi ya watu wakidiriki kumtukana, lakini baada ya Bruno kuona utata unazidi ndipo alipoamua kukata mzizi wa fitina ili kuweka wanakijiji katika hali ya amani. Alikifinya kiganja cha mkono wake kupitia mkono wa kulia na alikifinya kiganja cha mkono wa kushoto, kisha akakifumbua kiganja hicho ambacho ulionekana ule mpambano aliyopigana naye mpaka tamati. Hakika wanakijiji walishusha pumzi na kila mmoja alimtazama Bruno kwa jicho la tatu na kumuona ni shujaa wa kumkumbuka katika kijiji hicho. Yule mzee aliyemuuliza swali hapo awali alipata jibu la swali lake, ambapo Bruno alipomtazama naye akamuonesha kidole gumba kuonyesha kuwa tayari jibu analo, na furaha ilitawala sasa. Hata wale waliokimbia mwanzo walirudi kuungana na wenzao kufurahia kifo cha Zablon. Na baada ya hapo msafara na kijiji ukiambatana na shujaa wao Bruno, huku kiongozi akiwa ni mwenyekiti, ulijikusanya ukaenda kuufuata mwili wa Zablon ili wauchome moto. Lakini walipofika eneo la tukio hawakukuta mwili huo. Walitaharuki wakamtazama Bruno, ili hali naye Bruno alionekana kushindwa kujua kilichotokea. Hofu kwa mara nyingine ikatanda mioyoni mwao na kila mmoja alionekana kuwa na sintofahamu kuhusu mtukutu huyo.
Na wakati wote wakiwa katika hali hiyo, mara ghafla ikasikika sauti ikisema huku ikijirudia mara mbili mbili, sauti iliyosema, mimi ndiyo Zabroni, nimerudi. Sauti hiyo ikamaliza kwa kicheko kikali, na punde baada ya kusema hivyo, mara ghafla. Je, kimetokea nini hapo? Usikose katika sehemu ya 6. Timu Bruno, tuanze kwa kuwapa pole kitakachowakuta mara baada ya hapa. Timu Zabroni tunakuja. Umeona bwana, mimi siko kwa Zabroni jamani. Mimi niko pande zote. Cha kufanya tukutane katika sehemu ya 6. Hakikisha umeacha comment yako hapa, unadhani nini ambacho kitatokea mara hapa mara baada ya Simba kujeruhiwa. Kumbuka simulizi hii unaweza ukaipata yote sasa hivi kwa kutucheki WhatsApp. Unaweza kumcheki mwandishi wa simulizi kwa nambari yake 0689 092 982, au katucheki Simulizi Mix kwa nambari yetu 0677 062 012, na ukaweza kujipatia sehemu zote za simulizi hii, au kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix utaendelea kuburudika kwa simulizi yake. Kisha tume subscribe, ume like, ume comment, lakini pia umeshare. Kisha tukutane katika sehemu ya 6, Penzi la Mfungwa.